Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na jicho letu likielekea moja kwa moja kule nchini Tanzania, moja kwa moja mpaka bungeni pale Dodoma, ambako Dr. Mwigulu Nchemba ameweza kutoa kusema hadi Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa ni shilingi trilioni 69.44. Ni Dr. Mwigulu Nchemba amesema hadi Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 69.44 ikilinganishwa na trilioni 60.72 za kipindi kama hicho mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 14 katika kiasi hicho ambacho deni la nje lilikuwa ni shilingi trilioni 47.7 na la ndani lilikuwa ni trilioni 22.37. Katika ongezeko la deni la serikali limetokana na kupokelewa kwa mikopo kutoka vyanzo vyenye masharti nafuu na ya kibiashara kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo hapa nchini. Hivyo waziri wa fedha ameweza kubainisha kuwa ukuaji wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 mwaka 2020 uliotokana na uwekezaji wa kimikakati katika sekta za nishati, maji, afya na elimu. Ameongeza katika kutekeleza mpango wa mwaka 2022-2023, msukumo mkubwa utawekwa katika sekta za uzalishaji ambazo ni kilimo, mifugo, uvuvi na nishati. Kwa sekta hizo ndizo zinazochochea uzalishaji na huzalisha ajira zinazowagusa wananchi wengi. Hivyo Dr. Mwigulu Nchemba amesema mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 3.8 Aprili 22 ukilinganishwa na 3.3 asilimia Aprili 2021. Katika kuongezeka kwa mfumuko wa bei kulichangiwa na sababu zilizo nje ya udhibiti wa kibajeti kisheria, zikiwemo kuvurugika mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa. Na tukisalia hapo hapo bungeni, tunapata taarifa kuhusu huyu mbunge Mwita Waitara ameweza kuonywa kudharau maamuzi ya spika. Waitara apewa onyo kwa kudharau maamuzi ya spika. Huyo ni mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara amepewa onyo na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kwa kuvunja kanuni ya 84 ya bunge. Spika amesema amechukua hatua hiyo baada ya Waitara kutofuata utaratibu wa kuwasilisha maoni yake ya kutoridhishwa na maamuzi ya spika wa bunge, na badala yake akaenda katika vyombo vya habari na kutoa kauli za kudhalilisha mwenendo wa bunge. Waitara alitakiwa kupeleka ushahidi wa tuhuma za wananchi kuwa kuuawa kwa risasi, tuhuma ambazo spika aliagiza serikali ichunguze kwa miezi mitatu. Na jicho letu inaelekea moja kwa moja kule Kenya ambako jaji mkuu ataka Kenyatta aondolewe madarakani. Huyo ni jaji mkuu nchini Kenya Martha Koome ametaka mahakama ya rufaa ya nchini humo kuagiza Rais Uhuru Kenyatta kuondolewa madarakani kwa kukiuka katiba baada ya kukataa kuteua majaji 6 miongoni mwa 40 walioidhinishwa na tume ya huduma za mahakama JSC miaka mitatu iliyopita. Pamoja na hivyo, mapendekezo yake hayo yatafanyiwa kazi kwa kuwa katiba ya Kenya inatoa njia mbili za kumuondoa rais madarakani: kwanza kupitia mashtaka na pili kwa sababu ya kutokuwa na uwezo. Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni alaumu tawala zilizopita kwa umaskini.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema wakoloni wa tawala zilizopita ndio wa kulaumiwa kwa viwango vya juu vya umaskini katika taifa hilo. Amedai uongozi wa zamani wa Uganda hasa wakoloni walitia sumu akili za wakulima wenye bidii kwa kuwafanya walime mazao waliyotaka kama vile kahawa, chai, pamba na tumbaku. Museveni ambaye amekuwa rais tangu mwaka 1986 amewataka Waganda kuweza kujikita katika biashara zenye uhitaji mkubwa nchini humo na duniani kwa ujumla. Na upande wa diplomasia, Tanzania itashirikiana na Oman katika usafirishaji wa majini. Akiwa kwenye kongamano nchini Omani, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuna nchi zinakuja kuvua kwenye eneo la Tanzania na hatuwezi kuwafukuza kwa sababu hatuna vifaa. Hii ni eneo lingine ambalo tunaweza Tanzania na Omani kushirikiana kwa pamoja. Pia ameongeza kuwa uwepo wa vyombo vya usafirishaji wa majini ili kusafirisha wanyama walio hai na binadamu mbali na kwenda Omani katika uboreshaji biashara kati ya Tanzania na Omani. Na tukirejea pale bungeni ambapo wabunge wanaopoteza muda bungeni waweza kuonywa. Naibu Spika amesema hakuna mbunge kutoa taarifa kwenye mjadala wa bajeti kuu. Naibu Spika wa bunge Musa Zungu amekemea tabia ya baadhi ya wabunge kuwakatisha wenzao wakati wakichangia na kutoa taarifa zisizokuwa na msingi, huku taarifa hizo zikitumika kupotezea muda. Zungu amesema katika mjadala wa bajeti kuu bunge hautaruhusiwa kutoa taarifa na atakaye kaidi ataadhibiwa chini ya kifungu namba 84 au 85 cha kanuni za bunge. Naye Rais Samia Suluhu Hassan katika kuongelea biashara zifanywe na sekta binafsi, akizungumza katika kongamano lililojumuisha wafanyabiashara wa Omani na Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amesema tangu achukue madaraka, sera ya serikali yake imekuwa ni kuacha serikali iongoze na sekta binafsi ifanye biashara. Amesisitiza kuwa anamaanisha nikisema hakuna biashara zaidi kwa serikali, sisi tunatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya sekta binafsi ndani na nje ya nchi na nchi kukua na kufanya biashara pamoja wote kwa ujumla. South Africa, watu 87 hawajulikani walipo baada ya mafuriko ya mwezi Aprili. Afrika Kusini, idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa ya Aprili 2022 imefika 461 huku watu 87 wakiwa hawajulikani walipo. Kiongozi wa jimbo la Kusini Mashariki KwaZulu Natal, Sihle Zikalala, aliwaambia waandishi wa habari kuwa mafuriko hayo yaliathiri watu 8,505,280 huku nyumba 2,700,000 zikiathiriwa. Na katika michezo na burudani, Mauricio Pochettino kuondoka PSG. Ikielezwa kuwa kocha Mauricio Pochettino anaondoka Paris Saint-Germain kufuatia kufika makubaliano ya kuvunjwa kwa mkataba wake baada ya kuifundisha timu hiyo kwa muda wa miezi 18. Kocha huyo raia wa Argentina ameshinda taji la ligi namba 1, lakini aliishia robo fainali ya ligi mabingwa Ulaya msimu uliopita, hivyo matokeo ambayo inadaiwa yamechangia kuondolewa kwake klabuni hapo. Makocha wanaopewa nafasi ya kubeba mikoba ni Zinedine Zidane, naye Jose Mourinho, naye Christopher Galtier. Naye Pitso Mosimane achana na Al Ahly Sports.
Kocha Pitso Mosimane ameachana rasmi na klabu ya Al Ahly kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mosimane aliandika barua kwa bodi akiomba kuondoka baada ya kuwaongoza kwenye kupata mafanikio makubwa kwenye michuano mbalimbali walioshiriki. Bodi ya Al Ahly imemshukuru Pitso kwa muda wote aliotumikia klabuni hapo.